بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الحمد لله كتوفيق ya mujitu darsi yitu ya marhalatul insan, safari ya madamu katika dunia ya tangu mujitu munziro mpaka siku ya takuruduka Allah subhanahu wa ta'ala. Leo katika darsi yitu itakuwa chahadile mbe madamu katika maadui na ambo zintu statu humfanyirizo dibu kufanya ibada yake katika dunia yakanda ni dunia mali wana maana na zintu na ghururi za dunia na mibashari ya dunia na ije zote. Na ya pili shikodhelele hiyo tarafa dunia, na ya pili ni tarafa shaitani na adawa shaitani na lamna ya mtu kokora ruhuye na adawa na kaidi za shaitani. Kakhsa Allah subhanahu wa ta'ala maadamu munzile hadire sababu ya maadamu kumbilowa ni kwa na maabudira Allah subhanahu wa ta'ala na zintu mfanyirizo maadamu ibada hiyo dibu chadire ni dunia ni shaitani na nafsi ya maadamu. Leo ndio darsi hii katika marhalatul insan shitakurangala nafsi, muhasabatu nafsi, kisabata nafsi yitu kurangala na kitosisha inawe inakhurasha katika ndila ya zema na chiza nafsi huhalika wantu na kupeleka mahala mbovu. Ni ada ya nafsi. Allah subhanahu wa ta'ala ujiyunziro munziro maadamu hadire inna nafsa wama ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu, nafsi hamura ziwovu, ni ada ya nafsi kwayo hamura ziwovu. Insha Allah shitakurangala darsi hii tarafa muhasabatu nafs, kisabata nafsi yetu na nafsi jisai mfanyirizo madamu adui na jisai umfanyirizo madamu nzito ibada na takhpatira takhagani maana takhfanyani dawai ninio jisai madamu khpatira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala mudaye takuruduka Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujitu ridhishire naye na kuwaye na kiingira katika janna na kuwa min alfaizin. Kasa Allah subhanahu wa ta'ala adile faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, muntu takokolowa na mulo na takhtilowa katika janna oyo liwanile ni zalila o liwanile duniani na akhira liwanilo. Isa siji madamu wakati uyu wasije na kuinsho takuona siku zinakhpita, mezi zinakhpita, mezi baadaye na kurasha mezi, wiki baadaye na kurasha wiki, umri wa madamu unafakata takumbuka yuzi to miaka 10 miaka 20 miaka 30 miaka 40 tunatambura maadamu kwawe kila mtu fakata jisio unafakatisha karibu na kabrio, karibu na kabri, kila mtu nafakata fakata takuwa naruhu yuzi tokumbuka mudawe mu 30 rero manzino mu 70 yuzi kumbuka mudawe mu 25 rero manzino mu 55 karibu ni 60 karibu umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya fililo kuwa uko karibu mazine. Lazima maadamu kwa ina kudirka kukumbusha ruhuye kwaye kila mara na kueta toba limile kwaye na kudaima kumsabiha Allah subhanahu wa ta'ala kadhikri fanya nyingi fanya kakhsa ni wakati tu habumo pela kuisha katika duniani na amali zaye takudirko takuzoro takendo nazo ndizo stamifo ndio itafanyizo kabri weru itafanyizo kabri mahala surati itafanyizo rawdatun min riyadil janna haimeleli hufratun min hufari niran katika milogani adhabu haimeleli hiyo kabri. Isa lazima maadamu kurangala takuona we ummati baada ummati wantu baada wantu yo hatta numbani kinu chirangala wankulo vushire mara mamu vushire akhira na dayura inakuya nawe sikuyo tikitiyo manzine ifanyiza booking siku yawe zazila manzine itila date yawe tasafiru takondoka katika dunia itila isa ndiwe tukiwisho date of travel, date of death.
manzine yandishila Allah subhanahu wa ta'ala na iwa na malakul mauti mudai takiwishowa huwa naye na khilila na khutara uko tayari bantu uko tayari bare sere toba bantu kuleta toba ba husalli ba husalla ba yamkhusi chintu takambilo mtare mnete numake innama hiya a'malukum ujziha lakum. Hiyo siku ya kiyama ni amalizo ndizo zao takujazilizoa. Faman wajada khairan falyahmadillah, muntu takudirkamano na khairi kwa ifanyize zema namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsah, muntu takhpatu amali mbovu na jabu mbovu zaifanyizo sim ete muntu illa na ete ruhu ya kasa Allah subhanahu wa ta'ala mpere chance yaye kwa inafanyiza ibada chiwayeteleze niye menewe. Na nafsi hii madama ya murila madamu yemene madama amurila kumabudira Allah subhanahu wa ta'ala iko siku yasish takhsimamo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala si peke takutarjumani bena yawe na mujitu kila mujitu tamkodhisha bila tarjumani itasimamo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala na itakuzanoa suari mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ningi haba zote zitakuzanoa. Na Allah subhanahu wa ta'ala dire faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, muntu takhfanyo qadri ya dharra ni chintu chihaba cha mato takriban ashqadir kuona khairan yara, chiwani ya khairi takuona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na muntu takhfanyo qadri ya chijintu tamato ashqadir kuona maana naye ya shari takudirkamana nayo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Isa katika Qur'ani leo chanakhudhira tarafu ya nafsi ya maadamu na lamna asistiki hisabatu nafsi zitu jisasi kwayo inaktosata jisayo kichisaida katika amali njema yaye maadamu nakfanyo kwaye inamsaida nafsi. Isa Qur'ani isifire nafsi ya maadamu kalamna tatu nafsi hulawangana ziko lamna tatu, an-nafsu al-mutma'inna na an-nafsu al-lawwama na an-nafsu al-ammaratu bis-su. Liko lamna tatu Qur'anini hiyo nafsi ya maadamu idhukurila yakandra idhukurila ni an-nafsu al-mutma'inna. Allah subhanahu wa ta'ala adire ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna, ewe nafsi al-mutma'inna ina itmi'inani ituziro na peto itmi'inani kakumsabiha mujitu kataa ya mujitu kakumdhukura mujitu ningi kasa itmi'inani upatuwai utulivu kutura utuvu wa raha ya qalbi takhpatai. Allah subhanahu wa ta'ala tire sirriya lamna upatua yo raha na neema ya qalbi na tamkinie na dene ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub, kakudhukura mujitu kusabbiha mujitu kukumbuka mujitu kuruwe na kila chintu maadamu adile mujitu qalbi iyo upata itmiinani upata utuvu upato. An-nafsu almutma'inna wanazuoni mudawa fasirilo wahadire ni nafsi iji ipeto itmiinani kwa mujitu ndiye Rabb, kwa Islamu ndiye diniye, na kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo nafsi ipeto itmiinani. Maana nafsi mutmainna ni nafsi ikhirilo na ituzilo karka kurasha amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kurebtama na jawabu za mujitu za rebero ndiyo na kuwayo hiyo nafsi almutmainna inakudadhara tufanya amali ina ushuqi na mahaba kudirkamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na an-nafsu almutmainna ni nafsi iridhishiro na mujitu subhanahu wa ta'ala na sharia za mujitu za ile sero na kamtume sallallahu alaihi wasallam na mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ondere dhaqa ta'mu al-imani, hadire ondere ladda imani man radiya billahi rabban, hakika ondere pete ladda imani muntu ridhikililo kwa mujitu ndiye moje na minenzo na kinenzo kila chintu chenta mumurugu ntamukarkami ije kila chintu na iwa amrize na jawabuze zote kwa ni mujitu na kinenzo welele radhi wa bil islami dinan, na kwa dini ya Islamu ndiyo dini na kurasha sharia ze na kurasha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mujitu mamurilo nakfanya ya mujitu mrebero na kureptama. Wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula, hadina Mtume Muhammad kwa yeye ni mtume na nabii na mursali. Hadire ondere ladda imani muntu ta takhpatikano zintu statu izi kwaye ridhishile kwaye mujitu ni moje. Islamu ni dini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mujitu, ni mtumewe tumililaye tumilila. Hiyo ni an-nafsul mutmainna. Hadire faida ya muntu dadharato na ridhishiro na mujitu na hukumu ze na hudadharato dhikri za mujitu. Hadire siku yaya na kuondoko katika dunia ni kilma izi za iskaso hambiluwa ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi ituziro na dhikri ya mujitu, imaminilo mujitu na ya mujitu mdarbatililo neema ze za wantu mu'mini, maana iridhikililo na nakhtamano. Irji'i ila rabbiki rudaka mojo subhanahu wa ta'ala radiyatan, mujitu ele radhi biikrami llahi lak, mujitu kwa itakhukirima. Hadire wallahu subhanahu wa ta'ala qad radiya anka, na mujitu wele radhi nawe wetakuwa radhi jisa mujitu takhukirimo. Radiyatan mardiya, takuridhika ikram za mujitu takufanyirizo mardiya. Hadire na mujitu takuridhisha na iridhishire nawe, maanaye fadkhuli fi ibadi, ruda ingira katika watanawa, ha katika watanawa wema. Wadkhuli jannati, ingira pamona watanawa wema katika janna. Hiyo ndiyo faida ya muntu mudadhareto na nafsia an-nafsu al-mutmainna. Ama lamna ya nafsi ya pili ni an-nafsu lawama, nafsi ya maadamu hu eto maadamu menziwe, maana hu eto ruhuye siku ya kiyama ni nafsi allawama, ndio ni nafsi sura hum eta menziwe kila jabu ya kheri yaifanyizo hutamana kakhsani sikufanya kheri zaidi siku ya kiyama takhtamana jisiyo nashifanya shari kakhsani mimfanyizo shari kama iya ha kakhsani, maana hushalayata hiyo nafsi lawama ni nafsi eto hushalayato katika jabu za kheri yayo fanyizo nichi za kufanya ningi na shari za fanyizo na maasia kakhsani kifanya kakhsani maasia aya fanyizo kakhsani eto ruhuye. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ije hadire rapilile mujitu subhanahu wa ta'ala hadire la uqsimu biyawmil qiyama, la ini zaida uqsimu mujitu hadina kurapila biyawmil qiyama, wala uqsimu na kurapila binafsi lawama, nafsi itakueto ruhuye kakheriba na shari yayo ifanyizo kakhsani kheri kizafanya ningi na kakhsani ipotelo katika shari. Hiyo ndiyo an-nafsi lawama. Siku ya kiyama kila moi hueta ruhuye kakhsani min kizafanya kheri ningi nini ndetelelo kufanya shari, maadamu tasaizo shari kwa ningi kolko kheri ze ni kudadharata kwa inafanya kheri ningi, maadama hizo kheri khukomezo karka khpata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kudadharata wakati mahdud siku za khsabata na siku jisazo zinafakato wiki inafakata ni kama munti inafakata ni kama masaa mezi unafakata ni kama wiki moja ni umri unafakata sho jisio chi umri abu moi pela na chinafakata sho jisio kuna ruo 20 30 40 50 60 manzina dak yo kabrini umo hal ifanyize yo kabriyo ifanyirize amali kwawe takuisha katike muda mingi takuisha katike maisha itakuwai katika kabri hiyo. Tukasa katika hiyo kauli ya shaira di la dara lilmar'i ba'da almaut yaskunuha illa allati banaha qabla almaut baniha, takunumba ya madamu takuisha baada ya mautiwe illa ya washiro qabla mautiwe. Fa in banaha bikhairin taba maskanuhu, chiwaye numbai qabri washile kajisa sura makaroye maisha katika kabri masura. Wa in banaha bisharrin, chiwaye numbai iyo ya qabri washile ka sharri Iwashire ka amali mbovu, ka maasia, ka wanafakhi, ka kulata sala, ka kuragisha sala, ka kuachiza kuwatia wazelewe, kuwaishkodha wanafakhi majirani, tacho rahma tachimrahma masakini tachi ije qalbi kutrele taichingira rahma. Khaba baniha, adile khasarete menye kwa kila numba ruhuye numba kama iyo ya. Na mara nyingi shikumbushiza chambila almautu yati baghtatan walqabru sanduqu alamal, mauti huya ka ghafla na qabri ni sanduku ya amali ya maadamu ya ifanyilizo. Alyawma, jisa Sidina Ali chahadu radiyallahu anhu, alyawma amalun wala hisab, leo duniani ni kudadharatua amali zawe تقدر kufanya wala hisab, takumuru tukusabato kakhsani ragishizo sala, kakhsani fanyizo jisi, kakhsani khtumra sadaka bumoitu, kakhsani tufanya jisi, taku tukusabato tashkhadara. Wa ghadan, lakini kesho mudawe takingo katika kabrio na siku ya kiyama, hisabun wala amal, ni hisabu tu tashtamana kwami rabbi irji'uni a'malu salihan fima tarakt, mojan ruda rudoa na ntomole sadaqa mara nyingine fa asaddaqa wa akum min as-salihin, moja ntomole sadaqa niwe katika watu wema takambilwani. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, muntu ajalai wakati chikoma haragishowi hata dakhamoi wala pungulizowi hata dakhamoi. Lazima maadamu kwa aina kudarbatira na kudadharata jisaye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walqabru sanduqu al-amal, qabri ni sanduqu ya amali. Hachiwawe washire jisa sura amaliyo ni sura takistera, hachiwa amaliyo ni mbovu iwa mibigo na haraka na mulo na minoka ya namnindo maadamu katika kabri. Ama nafsi ya tatu ni an-nafsu al-ammaratu bisu, ni nafsi humamuro maadamu ziwovu. Chinamnomba Allah subhanahu wa ta'ala kichokora na shari ya nafsi kama hiyo ya kichokora kaksa nafsi kama hiyo ya saa zote udadharata kumpeleka maadamu katika maasia, kufanya jabu mbovu, kumreba menewe katika jawabu za ndila ya ulongofu, kumpeleka ndila mpotofu, kumreba katika taa za mujitu, kumpeleka katika maasia, kumreba jabu za kheri, kuwaina kenda nafanya jabu za shari. Hiyo ni an-nafsu al-ammaratu bisu, nafsi ijihamuroziwovu. Isa katika nafsi sura cha dile ziko daraja tatu, ya kanda ni mutmainna, na yingine al-lawama, ya tatu al-ammaratu bisu. An-nafsu al-lawama ni watu wote, na an-nafsu al-ammaratu bisu nafsi za watu wote, lakini an-nafsu al-mutmainna ije iwelo radhi, iwelo ipetu utuvu na ije za mujitu. Hiyo ndiyo ya maadamu husulo kulomba kwa mujitu na ifanya nafsiye an-nafsu al-mutmainna na kudadharata hiyo nafsiye siku ya kiyama chizakhshalayatila kakhsani chizakhfanya amali sura kwa misula kumpata radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa na isa wantu hulawangana wana lamna mbili wanazuoni hadiro wamoi wadadhalete kiqahira nafsiye kireba na kufanya itirelijamu maana kuireba kufanya maasia na itirelijamu kakwayo nakufanya taqwa ya Allah subhanahu wa ta'ala na kipeleka katika ndila za khairi. Na hiyo ni mujitu nafsi kama hiyo ya isifire hadire qad aflaha man zakkaha, muntu maana kama oya mujitu msifire hadire qad haqiqa aflaha man zakkaha, men yutahirilo idadharatililo irashizo qalbie kwa hiyo namtia amri za Allah subhanahu wa ta'ala, jawabu za mujitu ya murilo inakfanya na yai irebero inakurebtama iyo adire qad aflaha haqiqa liwanile man zakkaha, muntu nafsi itahirilo ifanyizo maana za mujitu ya murilo. Waqad khaba haqiqa ikhasarete man dassaha, muntu ipotero maana takira ifanyizo corrupt maana imbovu nafsiye irashirizo ya nafsiye inakhsulo maasizo mujitu oyo adire khasarete duniani na akhira. Iyo muntu itahirilo nafsiye ni muntu itahirilo kataa ya mujitu wero baidi na maasia na jawabu za matamanio ya nafsi hadire iyo zakaha an kulli ma yughdibu Allah, hadi itahirile na kila jawabu Humghadhabisho mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire na Allah subhanahu wa ta'ala hadire katika Qur'ani, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya, adire ama mutu takhpotoko maana takhfanyo tughyani jabu mbovu, wa athara alhayata ad-dunya takurasho jawabu za dunia takirasho dunia kuliko akhira, fa inna aljahima hiya almawa, marudoye ni jahimu. Wa amma man khafa maqama rabbih, muntu jitakhtiyo ya mujitu mamurilo. Wa amma man khafa maqama rabbih, na uje maana inakhtiyo simama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa takhsimama takhsabatuwa siku ya kiyama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaha nafsa anil hawa, irebero nafsiye na hawa ya nafsi yakfisida wantu, fa innal jannata hiya almawa, marudoye ni janna, ndiyo janna darbatilila na Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo marudo mema. Isa lazima maadamu kwaye nakhsabata nafsiye jisayekfanya amali njema kwaye nakitosisha kikumbusha kwaye resela kakhsani katika dunia ni kumtia Allah subhanahu wa ta'ala, na nafsi ni kama mana jisa Albusiri dilo katika burda adini kama mana barshiza kamusoa iwele chimbarsha kumlasa hubarata na chiminenza hinenza kipenda tu jisio na nafsi hupenda tu kinenza katika jabu mbovu na mujitu ndio isifiro inna nafsa la ammaratun bisui illa ma rahima rabbi, illa uja mujitu mrahmero mhafidhilo chiza nafsi ya maadamu wa inakamura ziwovu chidadharateni insha Allah kwa sichina kurangala nafsi zitu chinakhsabata ruhu zitu amali zitu zinayo ikhlasi na mujitu subhanahu wa ta'ala, chinakhfanya ka usa mujitu amali chinakhfanya jisa mujitu cha murilo chinakurasha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafsi sirashirize kaksa kila chirashiriza inakupeleka katika haraka, inakupeleka katika maasia, idadharata ki qahira na kudadharata kitosisha katika takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, jisawe kuliwana katika dunia na akhira na kumnama mujitu kuwaye kitosisha hiyo nafsi khusaida katika amalizo, khusaida katika ibadazo, kama dua zingine Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, kuromba mujitu khusaida katika kumdhukura na katika ibada njema mujitu khusaida khinga garabuni, ndio takuwa jawabu hizo zinakutosatiro duniani na akhira. Tunamnaomba mujitu kichistosisha nafsi zitu kisfanya staku nafsi almutmainna izije ziradhishiro na mujitu na mtumewe na dini ya Islamu kwa ni dini yetu insha Allah mujitu nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.